Uliopita nimemsikia Waziri wa Madini Antony Mavunde amewaita waandishi wa habari, anawaambia eti serikali imefanya mambo mazuri, imerekebisha, imesimamia vizuri sheria, na kwamba eti sasa mambo ni mazuri sana kwenye sekta ya madini. Serikali imekusanya bilioni 902. Mavunde anatamba kwa shilingi bilioni 902. Sasa naomba niwape taarifa. Tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu, shirika la kimataifa linaloitwa Global Financial Integrity, shirika hili liko kule Marekani. Kazi yake ni kufanya tafiti za kutazama ufisadi, za kutazama uadilifu katika sekta ya kifedha ikiwemo madini. Utafiti wa shirika lile umetamka kwamba Tanzania kila mwaka inapoteza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.5 kwa sababu ya rushwa, magendo, utakatishaji fedha na ufisadi uliopo serikalini. Watu wetu wanashirikiana na makampuni makubwa madini kutorosha madini yetu nchi za nje. Tunapoteza fedha kwa sababu ya ufisadi. Alafu Waziri Mavunde anamdanganya rais, anaidanganya nchi eti tumefanya vizuri. Shilingi bilioni 902 ni robo tu ya shilingi trilioni 4 tunayopoteza kila mwaka. Shilingi trilioni 4 tukiamua kujenga zahanati, zahanati moja kwa viwango vya TAMISEMI inagharimu shilingi milioni 358. Ukichukua trilioni 4 ukasema naenda kujenga zahanati, utajenga zahanati 11,000 nchi nzima. Unamaliza shida ya zahanati mara moja ndani ya mwaka mmoja. Ukichukua trilioni 4 ukiamua kwenda kujenga vituo vikubwa vya afya vya ngazi ya kata ili mama zetu wasife, utapata vituo viwili kila kata, kwa kata zote zaidi ya 3,900 zilizopo nchini. Ukichukua shilingi trilioni 4 ukasema unaenda kujenga shule nzuri kwa gharama ya thamani ya shilingi milioni 800, utajenga zaidi ya shule 5,000 nchi nzima. Ni masikini sio kwa sababu hatuna pesa, bali kwa sababu tumeweka watu wasiojali wananchi madarakani. CHAUMMA tumekuja kuomba tushirikiane kuing'oa CCM madarakani.
Mabadiliko!